Hizo magari zimekaa huko, tuone vile itakuwa.
Makaa tumenunua, tunaenda tunalipia paka tax. Tunataka tu maskari waache kutusumbua njiani. Maana kama si illegal, kwa nini tununue makaa? Kwa nini wakakubali kuchukua tax yetu? Kama ukweli makaa haitakani tununue, si wangeacha? Hawangechukua tax yetu. Wanachukua tax, wanakataa kutupatia movement permit. Ya Kenya tuliachana naye, ilifungwa. Si tumejaribu kutoa makaa nje ya Kenya na imekuja imefika hapa. Ikifika hapa tunazuiliwa kupeleka. Tunataka waangalie kilio chetu, tunataka haki. Na tax, serikali iache kujicontradict. Inachukua tax yetu tena inarudi kutuambia tumefanya makosa. Tukienda kwa watu wa forest wanasema hawawezi issue hiyo. Tunataka tujue nani anatuissue na movement permit.
Tulikuwa tunaomba tupewe hiyo movement permit. Hapa tumesimama karibu siku 3, tumepakia magari na tujapewa hata movement permit.
Tunanunua makaa hapa ya kutoka Uganda, hapa kwa boda. Ukinunua unalipa pesa pale kwa KRA. Tunalipa 64 shillings per bag. Sababu already tumelipa ushuru, tunatakiwa twende free bila kusumbuliwa na serikali. Tunaomba serikali itupatie njia ingine ambayo tunaweza fika Nairobi tukauza makaa yetu. Tunaomba minister aingilie hii maneno ya makaa kwa sababu polisi wanatunyanyasa sana.